Yuko mbali na barabara, barabara sehemu ya kupita watu, msingi, alafu inakuja canopy. Sasa kweli anaweza akatia mizigo yote ile ndani, atakayepita ataona anauza biashara gani.
Hapa ni katika eneo la kwa Mchina, wafanyabiashara wanatoa kilio chao kwa serikali mara baada ya agizo la kutakiwa kutoweka biashara zao nje ya maduka. Na hapa wafanyabiashara hiyo wanatoa kilio chao kwa serikali kwenda kwa manispaa ya mjini. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Mimi naitwa Satizday.
Hatupingi amri ya serikali, lakini kuna kauli tata ambao kwa zamani walituambia kwamba tuweke mizigo isizidi kwenye kipaa, yani isizidi kwenye baraza. Walikuja manispaa mara ya kwanza wakatuambia hivyo, mara ya pili wakaja manispaa wakifuatana na mkuu wa mkoa wa kipindi hicho Idrisa Kitwana Mustafa, wakatuambia kwamba mnaruhusiwa kuweka mizigo isizidi kipaa cha duka, msiweke kwenye hifadhi ya barabara, msiweke sehemu nyingine yote ambayo kwa itakuwa na usumbufu. Na tulitie amri hiyo kwa serikali. Hatupingani na serikali wala hatugombani na serikali. Sisi kero yetu, adha yetu ambao kwamba kwa sasa hivi ni kwa nini hii amri imetoka tena imetoka kwa haraka sana, kwamba lazima tuondoshe, tusiweke kitu chochote. Biashara ni matangazo, na biashara ni ile ambayo kwa inaonekana. Biashara ukificha hakuna mtu anaiona. Unapoweka kitu ndani hakuna mtu anajua hapa kwamba ukipita hapa mpaka aingie ndani. Lakini tunapoweka barazani, mtu akipita anaona kwamba pale kuna friji, pale kuna baiskeli, pale kuna feni, pale kumetundikwa kiatu. Kwa hiyo ni rahisi wateja kuweza kuona kuliko kuwa mzigo uko ndani. Kwa hiyo sisi tunaiomba serikali yetu, serikali yetu ni sikivu, tunaomba waendelee kutuachia kutumia vipaa vya maduka kwa ajili ya kuweka bidhaa ili kupata kuonekana.
Mfano kama hapa mbele yetu ukitizama huyu hapa, mnaona hapa ndugu waandishi, nafikiri yuko mbali na barabara, barabara sehemu ya kupita watu, msingi, alafu inakuja canopy. Sasa kweli anaweza akatia mizigo yote ile ndani, atakayepita ataona anauza biashara gani. Lakini hapa ana uwezo wa kuweka ikaonekana feni, ikaonekana antena, ikaonekana na chengine. Na alafu kama ataondoa, kwa sababu walivyopita walituambia wale manispaa, nyinyi mmekodishwa milango, hamkukodishwa mpaka hapa nje. Sasa tunauliza, tukawahi kuwauliza, hii canopy inakuwaje mwenye nyumba mmemwamuru aivunje? Kwa sababu sio sisi, sisi tumekodi ikiwepo canopy. Sasa kama hairuhusiki, basi alikuwa ambiwe mwenye nyumba aivunje. Lakini kama ipo, ina maana inatumika kwa mwenye nyumba.
Tuvunje. Sasa matokeo yake sasa tukivunja, ina maana ikinyesha mvua maji yanaingia ndani na jua linatupiga. Sasa tunachokiomba kwa serikali, hili suala mimi naomba watuachie kama kawaida tufanye biashara. Cha msingi mimi nilichokiona kikubwa kwetu sisi, serikali kubwa tuwezeshe.
Kwa Wizara Kuu wenyewe wameshasema, Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano, sisi Baraza la Manispaa mjini ni wadau wao. Kwa hiyo sisi wametaka tushirikiane na wao na wanajua kesi kwamba manispaa kazi yao kubwa ni kusafisha mji, ingawa ujenzi wao wanasimamia na mambo ya ujenzi. Sasa kwa upande wa wafanyabiashara ambao wametoa zile canopy zao, mwanzo maduka na kwa mikataba yao kwamba yako kwenye frame za milango tu, wakisha kuona biashara inakuwa, ataanza mmoja kutoa canopy, atakuja wa pili na watatu. Sasa hii inakuja kuwa ni tatizo katika mazingira ya mji, na si hao tu ambao wa kwa Mchina, hata huku maeneo ya mjini kote. Kwa sasa hivi agizo la serikali kwamba mji anataka uwe safi. Kwa hiyo ni zoezi endelevu kuanzia tangu hapo lilipoanza mpaka tutakapomalizia, lakini tunataka mji uwe katika mazingira ya usafi. Canopy zilizojengwa katika, kwa sababu mwanzo ni mtu anapotaka kujenga na hakika na kwa kuna ramani rasmi ameshatoa. Kwa hiyo ishajengwa nyumba imekamilika, baada ya miaka mitatu minne kuleta kitu kendo, kuleta kitu chengine mbele, kwa hiyo ile itakuwa anakiuka taratibu za ujenzi. Kwa hiyo ndio maana wamekatazwa wasiweke biashara zao hapo. Na hii ziara hii maagizo ambayo tuliotolewa, kwa hiyo wanatakiwa hizo canopy zao pia zinatakiwa ziondoshwe.
Tumeanza kwa kutoa notice, matangazo kwenye maredio, lakini tutakapoendelea sasa tutakuwa tunachukua uamuzi wa kwenda kubomoa maeneo ambayo waliojenga walikuwa sio sahihi.